Haki ya Mungu wake inabidi tulicheke.
Yes. Lazima ucheke. Maana leo
Ushawahi kuona ile mtu uko peke yako hamna mtu wa kusukuma gari, sawa? Alafu gari imekuharibikia. Kwa hiyo unakuwa unaisukuma afu unairukia.
Ndio kilichotokea sasa hapa. Lakini all in all lazima mambo yaende kivyovyote vile.
Umenifurahisha.
Afe kipa afe beki.
Boli itachezwa.
Boli itachezwa. Lazima mlete timu uwanjani kivyovyote vile.
Naam.
Timu lazima ifike uwanjani. Hata mseme vipi. Kwanza uko poa?
Mimi niko good.
Fresh kabisa.
Yani good kabisa.
A woman in black.
Sijui. Yes, a woman in black.
Mimi ni yeah.
I'm feeling so good. I'm feeling so happy. I'm just living my life.
Umepoa.
Nimetulia. Yaani niko cool ya.
White na blue fulani hivi amazing nini.
Unaambiwa hii ni until marriage.
Okay. Kwa ni mwendo wa black black.
Until marriage.
Haya, huko town bwana kuna nini tena huko town jamani?
Kumechangamka.
Miji hii.
Wale kuna wakati pia wale wenye midomo chuchungi na nyie mwangaliage ni chuchunge, kuna samaki yule chuchunge midomo mwage mnaangalia na watu wa kuwaparamia.
Chuchunge, wale chuchunge wenye midomo mirefu. Yaani kuna watu wana tabia za adabu.
Unajua
Lakini uadabu wao hawauna adabu.
kuna wakati pia unajua kuna mtu hata ukimwangalia hivi unasema hii jamani, yaani huyo naye ndo ameambiwa vile. Kwa hiyo kuna watu wengine mpaka wanatia huruma. Yaani sio watu wa kubebewa bebewa maskendo ama kuzushiwa majambo.
Sure. Yaani ni watu fulani ambao
Lakini wewe uko poa.
mimi niko fresh. Niko fresh na nimekuja na nguvu zote. Yaani leo 2 in 1.
Nakuona. Yaani sasa hivi ni mwendo wa kurukia tu.
Miguu yote kama Messi. Piga kulia, piga kushoto kama Ronaldo, yani yote unafunga.
Tunakuja kama mazombi.
Kama mazombi tunacheza hivi.
Ai.
Tumevurugwa kishenzi.
Kwa kishenzi. Sisi tumevurugwa.
Jiachie. Ala, tumevurugwa sana.
Tumevurugwa leo eti.
Sana, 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 sana. Bana huko town bana. Taarifa ni moja tu kumuhusu Chuchu Hansy pamoja na Mwijaku wametibuana bwana.
The gossip table tukasema sasa ni kina nani?
Hey, wametibuana.
Sisi ni kina nani tusizungumze ili wewe imekuwaje?
Bana bana.
Mimi nimesikia tu mjini huko mitaani, sasa nikasema labda ndugu yangu unaelewa vizuri.
Huko mtaani bana kime happen.
Kimenuka.
Kimenuka. Mitandao ya kijamii imechafukwa vibaya mno.
Imechafukwa. Sio kwamba na wale nanili wale nao wameingilia kati.
Nani?
Sio kwamba wamefurahia wameingilia kati. Wale wanaokaa kwa makundi.
Kwamba wao watakuwa wameenjoy kilicho nini?
Sio unajua kuna wakati ukiona adui yako anashambuliwa wewe ndio inakuwa silaha yako ya ulinzi.
Unaona yes. Lakini ngoja. Hiyo sio silaha hizo.
Chuchu Hansy na Mwijaku.
Bwana Chuchu Hansy na Mwijaku kilichotokea ni kikubwa sana. Hii inaenda kuwa vita.
Ni moto. Vita ni vita mura.
Vita ni vita mura. Bwana Chuchu Hansy alialikwa kwenye kipindi cha kina Mwijaku kile.
Ndio, kina Riyama Ali.
Kina Riyama, Mariam Kitosi, wamealikwa pale.
Okay? Yes.
Chuchu Hansy kafika vizuri.
Kapendeza dada watu, nilimuona mashallah kuanzia makeup mpaka kiatu.
Kapendeza. Mashallah. Mashallah, mashallah, kapendeza mno. Huku na huku, unajua Chuchu Hansy sasa hivi kila mtu akikutana naye atamani kufahamu juu ya maisha yake na mpenzi wake. Sio mumewe.
Na mpenzi wake. Mpenzi wake au baba mtoto wake?
Tuangalie hapo. Baba mtoto wake.
Mpenzi wake.
Kwani si ndo mpenzi wake na mpenzi mwingine Chuchu?
Mtoto kwenye upenzi sasa.
Acha bana.
Baba mtoto. Yaani tunatoka kwenye ule boyfriend na girlfriend tuenda kwenye mama nanili na baba nanili.
Kwa hiyo tena sisi hatuwaiti kama
Hatuwaiti wapenzi, tunawaita kama baba nanili na mama nanili, baba mtoto na mama mtoto.
kwa hiyo sio wapenzi sasa.
Si hatua zinanili, kwa bado kwenye ile hatua ya mke na mme.
Si ndio ilikuwa haijafikia. Kwa hiyo yani sio, yani ile hatua hajafika, maana yake wamepiga miguu.
Yaani kwenye upenzi wameshatoka. Yaani Jaden kawafanya watoke kwenye upenzi. Wawe sasa kwenye uzazi. Baba na mama fulani. Lakini bado ni wapenzi.
Ni wapenzi.
Bado ni wapenzi. Si bado hawajawa mke na mme. Kwenye uchumba vipi?
Lakini hata mahusiano yao unajua yapo kwenye situation fulani ya kwa ICU.
Ambaye watu hawaielewi. Usiniambie napumulia mashine.
Mahusiano ya Ray Kigosi na Chuchu Hansy yapo ICU. Intensive Care Unit. Ti, ti, ti.
We.
Muda utasikia
Yaani kama ni ile mistari imeshaanza mdogo mdogo.
Muda utasikia ti.
Njui, njui.
Mistari inanyooka hivi.
Inanyoka. Lakini sasa hivi at least inapanda na kushuka eti.
At least kwa mbali. Kwa sababu mara ya mwisho Chuchu Hansy kwenye press yake alikuwa anaingia ubalozi.
Kwa mbali sasa watu hawaelewi. Yes.
Tulikuwa wote ndugu yangu.
Tulikuwa wote ndugu yangu, mimi na wewe tunakosekana masuala yetu hayo kabisa.
Toka tunachungulia chungulia. Bwana huku na huku akasema yeye hawezi kukaa na mwanaume ambaye anaishi Kwao.
Kwa mama yake. Bora hata ingekuwa kwako. Kwa mama yake.
Kwa mama yake. Kwa hiyo hawezi kuishi naye.
Sio siri. Ndio.
Hawezi kuishi naye kabisa kabisa kabisa.
Yaani ile anasema ile mama's son au mama's boy.
Mama's boy. Wanaume kuitwa mama's boy nao dharau. Acha acha acha.
Kwa hiyo ni mama's boy.
Usiseme.
Kwa hiyo ni matwini.
Mi hapana.
Twini, twini yake.
Yeye kazi, unajua yule mkubwa.
Kwa hiyo umri bado unaruhusu.
Mimi bado.
Ila Rena yeye hapana.
Niacheni bana. Niacheni bana, mimi niacheni.
Bana mimi vilimshinda hivyo. Ndugu yetu Madale vilimshinda hivyo, ikabidi aende zake Mbezi kwa Zena. Amwache tu mama Madale. Sasa huyu huwezi jua kwa nini anang'ania kwa mama.
Sasa yule
mimi kuna ndugu yangu nilimwambia usijitahidi basi hata mwaka huu mwaka wa mwisho basi uhame.
Akasemaje ndugu?
Akasema ukisikia mtu anafanya hivyo jua mfuko saa zingine pia.
Sometimes mifuko hairuhusu.
Sasa unakuta labda pesa ya Ray labda haitoshi kwenda kupanga.
Labda bana Ray ana hela. Sema tu mazoea.
Sasa kwa nini akae kwa mama? Lakini si kuna kipindi alikuwa anakaa wote na Chuchu.
Si ndio alikuwa anakaa wote, alafu ilikuwa ni maeneo ya
Mimi kuna kipindi nilikuwa napita kabisa, nilikuwa napita ile njia, yani ndio ilikuwa njia yangu ya kupita.
maeneo ya wapi ya Sinza.
Sinza. Sinza kama ni Sinza kule bwana.
Kule Kinondoni kule ni kwa nani?
Kama Sio Kinondoni. Ile ni Sinza.
Kuna sehemu wanaenda Kinondoni kwa nani?
Nani anaenda Kinondoni?
Chuchu na Ray. Nilikuwa naona sana wanatokea njia ya Mwananyamala hii kwa Kopa hii. Wanapita sana hii njia.
Soko sijajua, lakini kwa Chuchu labda kama amehama, lakini nilipokuwa napajua mimi labda kama amehama. Sinza bwana ile.
Sasa hapa tutaangalia maybe.
Lakini hata kwao na nilina ni Sinza.
Nani?
Kwao ni karibu tu kwao Ray.
Kwao ni Sinza.
Ile ni Sinza.
Basi itakuwa ni
karibu kwa sababu nakumbuka mimi nilipokuwa nipo kwa nyuma yake ndio ilikuwa ni kwao Ray. Alafu nikisema nitoke ni labda nienda nyumbani napita kwenye ile njia ambako ndo kwa Chuchu Hans. Kwa hiyo mitaa ile ile ni karibu tu kwamba nakula nyumbani na nakula kwa mama na lala nyumbani kwangu.
Basi nyumbani Ndio hivyo sasa bwana.
Twende.
Chuchu Hans akamshinda akaamua ajenge nyumba yake, na nyumba yenyewe kajenga kisirisiri. Ray Kigosi hajui kama Chuchu alikuwa anajenga nyumba mpaka imeinuka.
Lakini si kwa hela yake Chuchu.
Hela yake mwenyewe, sio ya mtu.
Nimekujaribu tu. Mbona inasemekana kuna
Ya nani? Kibosile.
Sponsor niachie mai wangu.
Lakini mwenyewe si anasisitiza kwamba mazingira ya fulani.
Sasa ulisikiza ile interview nilifuatilia. Sawa. Ambayo ndio ilimfanya mpaka sasa Chuchu akaishia njiani hakumaliza interview. Sawa. Ndugu yetu DC alitamka.
Mwijaku huyo maana yake.
Mpaka akasema muogope Mungu. Sababu eti kwamba Chuchu alisahau kama kuna birthday ya nani? Ya Ray ambaye ni baba mtoto wake. Akasema alisahau. Bwana DC akasema kwamba hapana, muogope Mungu wako. Unamdharau kwa sababu tayari wewe unajengewa. Kuna jamaa anakutia kiburi mjini. Kwamba kuna jamaa anamtia kiburi nani? Chuchu anayemjengea nyumba.
Mpaka inamfanya Ray adharaulike.
Adharaulike kwamba eti unawezaje kusahau birthday ya mwanao? Kwani wewe kusahau birthday ya mpenzi wako?
Wewe unaanzaje kusahau?
Mimi mwenyewe mimi ndio kwanza ndio password ya simu yangu.
Huwezi kusahau, huwezi kusahau tarehe.
Humpendi. Yaani kuna watu wamekalili birthday za wapenzi wao kuliko hata tarehe mamake mzazi na babake mzazi. Hata mtoto wake amesahau.
Bila shangaa. Alafu siku hizi imekuwa kama kawaida, lakini yaani unamkosea mpenzi wako. Tena sio mpenzi wako, mtu umezaa naye we.
Ndio nakwambia hao sio wapenzi, yani tayari hao.
Yaani mtu uliozaa naye unajua mpaka tarehe ambayo umekutana na mkazaa.
Mnajua.
Tarehe yake ya kuzaliwa.
Mnajua.
Hapo unakuwa umemdharau. Umeamua tu kuonyesha kiburi, inaitwa kiburi. Umeamua kuonyesha kiburi, yani kwamba wewe una uwezo kwamba wa kukumbuka kitu ukasema mimi sikumbuki kitu. Maksudi namuonyesha.
Yani una force tu kusahau.
Maksudi. Ndicho alichokifanya Chuchu. Sasa Chuchu bwana baada ya kusema, unajua maneno alimchoma.
Yalimchoma, alisema wewe mpaka unakimbia interview.
Alafu kitu ambacho kije Chuchu Hans anaogopa sana interview. Anaziogopa sana interview. Acha. Kwa sababu anaogopaga kuna vitu atavisema. Kuna vitu inaonekana vimemkaba Anatamani kuvisema.
hapo.
Kwa hiyo ukiendelea Ukiendelea kumdigi sana Anaogopa.
Kwa hiyo Chuchu ni samaki. Ana mengi ya kusema, lakini maji tu. Kwani Chuchu alisemaje?
Chuchu bana baada ya ile tukio,
Baada ya ile sekeseke
kamaindi mpaka akaondoka kwenye studio session.
Afu dada ni kapole unajua. Unajua ukiona mtu mpole kachukia, jua kweli limemuumiza kamaindi.
Ujue kamaindi limemgusa.
Chuchu ni mpole, yaani hata kumwangalia hapa tu. Chuchu ana sura ya kipole
sana.
Sasa Chuchu Hansy bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram akashusha ujumbe mrefu waraka
Ese wa mtume.
Hatari sana, kaandika maneno marefu. Kwanza kaanza hivi: kiukweli Mwijaku kamtag
Ati Mwijaku,
Nilikuwa na kuheshimu na sikupendezwa na tabia yako. Usifikiri kila mtu anapenda maisha ya kijinga kijinga. Uwe unaangalia unachoongea, usinipe tabia ambazo sina wala sikufundishwa kwetu. Najiuliza ulikuwa una hilo au nyumba imekutoa roho, au ulikuwa wataka kupewa wewe ubalozi niliopewa roho? Ubalozi niliopewa roho au niliopewa mimi? Akaandika kwa hasira.
Kwa hasira.
Roho imekuuma, maana kweli maisha ya mtu yanakuhusu nini? Sio kila kitu cha kufanya kwa sifa, eti mtu utoke uende hadi akataja na wadhamini wake hao ambao ukasigizie watu wamekupa habari zangu.
Wamempa ubalozi.
Ukweli kwamba ukuende na hilo. Kama nyumba ya kuuma, kwa nini mwanamke aweze kujenga? Sio kila mtu anatakiwa kukujua kidole chako cha mwisho, na sio kila mtu anaishi kwa kutegemea mwanaume. Wanawake tunaweza kila kitu. Hii taarifa imeandikwa lakini haijazingatia nukta wala nini. Kwa hiyo inabidi
Typing errors ziko nyingi.
unaisoma huku umevaa helmet.
Na miwani meusi.
Unaweza ukapata ajali kwenye mazungumzo. Akasema
Mama's boy.
tukiamua tunaweza hata kukatisha watu tamaa. Ipo siku nitakuprove wrong insha Allah. Ilo domo lako siku moja litakuponza. Endelea kuropoka ropoka. Umekazana Rei hivi Rei vile. Kama maswali yalikuisha ungenyamaza. Alafu kaandika bakorokocha, yani
Kwa Mwijaku ana domo.
akaandika bora ungemleta mkeo akajenge, alafu ndio ungeona wanawake twaweza au hatuwezi. Kwanza tuzingatie kote huko alipoandika Mwijaku kamtag, lakini kwenye Rei hapa kaandika Rei tu, akawa hajamtag wala nini.
Hajamtag. Bado anaendelea kuweka alama ya kuuliza chini.
Hajamtag Rei, kaandika tu Rei hivi Rei vile.
Kwa hiyo it means kwamba Mwijaku roho inamuuma sana Chuchu kujenga nyumba. Kwa sababu ile nyumba yanayokaa Mwijaku na mke wake alijenga nani?
Hiyo nasikia ile nasikia kuna mtu pale kazingatia. Inavyosemekana ile nyumba. Yeye anasema nyumba akajenga mwenyewe, lakini nyumba ya Mwijaku inavyosemekana za ndani hizo kwamba kuna mtu yupo naye kwenye masuala ya ubalozi.
Za ndani. Okay.
Ni balozi wa kampuni yake, kwa hiyo yeye halipwi. Analipiwa.
Kumbe ile haijajengwa. Hey! Kumbe bora hata mapua.
Sasa mapua jitihada zake si zinaonekana, yule.
Mapua level nyingine zinaonekana.
Ana yule zinaonekana jitihada.
At least tumeonyeshwa hata inavyoanza mpaka ilipofikia.
Hii ndio nataka tinaanza.
Hapa tuliona tu nzi surprise.
Hii hapa hapo. Sasa hii ndio hivyo.
Maisha haya.
Watu wakwambia kuna mtu pale anazingatia.
Kwa hiyo Chuchu povu limemtoka.
Limemtoka sana kamaindi.
Mapya yaibuka mjini.
Oh, Chuchu kamaindi.
Kwa hiyo Mwijaku ana domo.
Domo kubwa. Akifanya ha umeisha.
Hala.
Hala. Hala.
Lakini hii Mwijaku ya kuchokochokoza watu hivi. Hivi Mwijaku gani? Ana nini lakini? Mbona anapenda sana kuchokoza watu? Tunaangalia watu wapole.
Ugali wake ndo anavyotafuta Mwijaku kusema, unajua. Ugali wake anautafuta kwa shida yule mbaba.
Sasa hebu muangalie mtu kama Chuchu jamani. Dada mwenye habari zake mjini, dada balozi. Dada anajijengea zake nyumba yake huko, maskini wa Mungu kajichanga changa.
Wewe unaenda kunini?
Unajua Chuchu ni producer eh?
Ni producer.
Producer kajichanga changa huko maskini dada tu kadunduliza na plus na ubalozi anajenga zake nyumba. Mwijaku maneno na kutoka ndugu yangu.
Kwenda kumuongelea dada wa watu kwenye kipindi mpaka kasusa.
Sawa, hata kama kuna mtu nyuma ya pazia amesimama hapo, kulikuwa kuna haja gani jamani dada tu kumvuruga akili kiasi kile?
Na mtu huenda akawepo.
Aya, kama huyo Ray mwenyewe hazungumzi, halalamiki, wewe ni nani ukazungumza ukalalamika kama eti mtu hajawishiwa, sijui hajapostiwa, sijui hajafanywa sherehe?
Lea zungumzi.
Leo yuko analizungumza.
Lea zungumzagi, hii apita kwenye posti zake. Lea anaweza kaposti ikakaa hivi kwenye movie, lakini message yake ya chini.
Kakaje?
Hata kaka zake kwenye movie hivi.
Mnajuana tu.
Si unajua katulia.
Kina nani? Kina yani
Mama's boy. Lakini fuatilia caption zake za chini Ray.
business partner wako huyo.
Yaani mtu wa chini chini, yaani analipua nuclear.
Kimya kimya. Ila sasa wa hivyo ni wazuri.
Bomu la nyuki.
Wa hivyo, unajua hivyo wazuri ni wale wa kuropoka. Unajua mwanaume pendezi kuropoka.
Yapendezi. Sure.
Sasa at least mwanaume hata kama kakereka ataandika kitu Kina yani ni ujumbe unaenda kwa kutumia nini? Akili kidogo.
Akili ya uendi ule ubabu.
Usipokuwa na CPA kwa hiyo huwezi kuelewa kidogo mambo ya calculation. Lakini sasa mbaya ni kwamba mtu kuna jambo umekereketwa afu unaropoka tu, yani maneno
unaenda tu unaongea.
Afu siku jambo likikaa sawa ndio unaanza tena kuita na kuanza kuomba msamaha.
Bana, sasa ndio hivyo, issue ya Chuchu Hans na Mwijaku ndio iko hivyo. Mwijaku kamlipua Chuchu Hans, maana kuna maneno kamlipua.
Kamlipua.
Na Chuchu Hans naye kajibisha, kajibu
mwenye Mwijaku kamlipua, Chuchu Hans kalipuka.
Kalipuka. Kwa kila mtu kamlipua mwenzie. Haya, hapo tuangalie kwenye mtanange. Wewe uko upande gani?
Mimi sina upande.
Una upande? Mimi mwenyewe upande sina. Tumsikize Ray atasemaje baadaye, lakini upande sisi hatuna.
Hatuna, sisi hatuna upande. Sisi ni neutral.
Ya nini?
Sisi hatushabiki Aku.
Ya nini mimi? Ya nini? Unajua nani? Ya nini mimi?
Nani huyo?
Steve Nyerere. Ya nini? Ya nini mimi? Ya nini? Ndo Steve, mambo ya Steve ndo sisi ya nini kuwa na upande. Bana, hapa ni Gossip Table. Maoni yako ni muhimu sana juu ya hiki ambacho tumekusogezea mezani siku ya leo juu ya Mwijaku na Chuchu Hans. Tuambie nani unamuona alikuwa sahihi, Mwijaku kumchana ukweli Chuchu Hans au Chuchu Hans kumwambia Mwijaku anachokifanya kakosea? Huko upande wa nani, wa Chuchu Hans au Mwijaku? Tuambie kwenye comment hapo. Bwana, majeshi au ni jeshi la watu wawili? Hamna majeshi Kiswahili. Ni jeshi.
Jeshi la watu wawili.
Jeshi la watu wawili. Tuna sign out. Jeshi la watu wawili tuna sign out.
Behind the camera, shout out nyingi.
Shout out nobody. Bwana, tuna sign out. Bye bye.